Upande.
Lakini pia na afisa wa familia yake nyuma yake Ahmed Haruni wakiwa wanawafikisha kambi ndogo kwa ajili ya kuwapeleka katika vituo vya kuhifadhi na kutoa la ndege Moshi. Bado haijulikana kesi ya gereza.
Lakini mpaka kupanda wewe sio kwamba ilitokea tu muujiza. Kuna watu wamehangaika. Wino mwingi umepotea. Karatasi nyingi zimepotea, kuandika andika, rudi, nenda, sijui huyu ndiye, huyu siye, mpaka umefika hapa. Kwa hiyo sio kitu cha kusema kwamba ni bahati nasibu labda tumepikwa. Kuna vigezo na vingi vimepitiwa. Kwa hiyo niwaombe kabisa kwenye rank hizi mlizopata mbadilike kiutendaji. Matumaini yetu kwamba tunapopandisha watu vyeo tuna boost morali wa maafisa na askari, si ndio? Kwa hiyo tunategemea kabisa sasa ukitoka hapa utafanya kazi kwa bidii kabisa. Vinginevyo itakuwa haina maana kusema kwamba wewe umepanda cheo. Kwamba sasa hivi unasema sasa hivi nimeshakuwa na nyota tatu mimi. Sasa ni kulala tu. Si nimeshakuwa sawa na mkuu wa gereza? Sasa atanitambua. Si ending ngo. Itakuwa haina faida. Si mnaelewa? Lazima upandishwaji wa vyeo uende na mabadiliko ya tabia na kiutendaji. Utendaji uboreke kuwa mzuri, tabia ziwe njema, lakini watu wajue kwamba sasa huyu mtu amebadilika kutoka cheo hiki kwenda cheo kingine kitabia na uwajibikaji. Si mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo lazima tunategemea kabisa kwamba utendaji wenu utaboreka. Naeleweka? Upande wa pili, tunajua kabisa ukipanda cheo na maslahi kidogo yanapanda, si ndio? Ingawa sijui utaratibu wa hapa unachukua muda gani, lakini tunategemea kitu hicho, lazima kutakuwa kuna ongezeko kidogo. Kwa hiyo pia haya maongezeko haya yatusaidie kwenye maisha. Tusibadilike sasa kwa sababu nimepanda cheo, sasa ngoja nianze kupiga laga. Kitu ambacho hujakifanya huko maishani mwako unakianza leo kwa sababu tu umepanda cheo. Haitasaidia. Imeeleweka? Haitakusaidia. Yaani upandishwaji wa cheo chako ubadilishe hata mazingira ya nyumbani kwako. Watoto sasa wahisi kwamba kweli baba alipokuwa na nyota moja maisha yalikuwa kidogo, lakini sasa hivi amepata nyota ya pili, kuna kaongezeko kidogo na wenyewe wana feel. Lakini sio contrary kwamba wewe sasa umepata cheo ndo balaa linaongezeka nyumbani. Ulikuwa na mke mmoja unaongeza wa pili. Kisa nini? Nyota tatu, wake watatu. Sijui umeelewa? Hongera sana. Hongera, hiyo renki yako kama utaridhia, kama utaridhia
Assistant Inspector Mwanahamisi Omar.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hatuna budi kutoa shukurani za dhati kwako Afande Kamishna na kamati yako kwa kukaa na kuhisi kwamba siku ya leo kuna umuhimu wa sisi kupanda ngazi. Tunajua kupanda kwetu ngazi kumezingatia mambo mengi ambayo kwamba yamefikia hadi kupanda kwetu. Tunachokuahidi kwetu ni kufanya kazi na kuleta ufanisi mkubwa ili kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika sehemu ambazo kwamba tunafanya kazi. Ndani ya sehemu ambazo kwamba tunafanya kazi, maafisa ambao kwamba mpo mbele yangu, tuhakikishe kwamba watendaji wetu tuna make sure kwamba mambo ya msingi ya kinidhamu, ya kikazi ambayo kwamba yanaweza kuleta mabadiliko lazima tuweze kuyasimamia. Hawezi kufanikiwa afande kamishna peke yake akiwa kama yeye, lazima tuwe teamwork. Kwa hiyo nafasi ambazo kwamba tumezipata afande, kama ambavyo nimesema awali, tunaahidi kwamba tutazifanyia kazi na kuleta mabadiliko makubwa katika kulipeleka jeshi letu mbele.